Kingine natoa tahadhari, kuna msanii alichukua staili yangu ya kukohoa. Mwambieni mwisho umefika, staili yangu irudi kwangu. Unajua, unapokaa na mtu akachukua staili yako ni kitu kibaya sana. Yoyote ule muhisi msanii aliyechukua staili ya H Baba kukohoa, kwa sababu mwanzoni alikuwa akohoi, kakaa na mimi akaanza kukohoa, ni staili yangu mimi. Hiyo ni staili yangu mimi, mimi ndio mwenye hiyo staili ya kukohoa. Sasa nasikitika hajaiachia mpaka leo, alisema naomba nitumie kidogo. Mwambieni staili ya kukohoa ni ya H Baba, kaomba staili yake irudi, atafute staili nyingine. Mimi ndio niliyekohoa studio, akachukua ile style akasema ngoja nijaribishie, nikamwambia baba, jaribishia kwenye nyimbo mbili tu tatu, mwisho kazidisha kila wimbo irudi kwangu. Samiko anafanya hivi Echi. Sasa imekuja kubadilika tena, mtu kaja kuchukua. Hakuna kitu kinaumiza kama mtu anachukua kila kitu afu anasema cha kwake. Hiyo inaumiza sana. Naomba mumpelekee hii taarifa kabisa Mr. Nyadundo, mwambie H Baba anasema mrudishie staili yake au iwe mwisho, hakuna kukohoa tena. Kitakachofuata ni hatua za kisheria. Huwezi kukohoa na kati ni staili yangu mimi. H bana, tuko live na huo ndio ukweli, hamna kufichana. Sasa hivi ni kumwambia mtu ukweli. Rudisha staili yangu ya kukohoa mzee baba. Kukohoa ni staili yangu mimi, nimetoka nayo Mwanza Mwanza, ni staili yangu mimi. Nirudishie staili yangu, sitaki kuibiwa staili yangu wala kuchukuliwa staili yangu. Kukohoa ni mimi ndio niliyekohoa studio. Umechukua kwa kuwazima staili, sasa irudishe. Goma langu jipya na kohoa tena, nitakohoa mara tatu. H E H H. Tuelewane, mwambieni kabisa. Mimi leo sina mengi, niliwaambia sina mengi. Leo nimekuja kuwapa tu taarifa, aliyechukua staili yangu ya kukohoa airudishe. Narudia, aliyechukua staili yangu ya kukohoa airudishe. Muda umefika. Wakati anatoka alipokuwa hakuwa na hiyo style. Nimekaa naye mimi siku hiyo nilikuwa nafanya goma langu, nikakohoa pale, na ndio maana ile ngoma siyapewa mpaka leo. Sikupewa hiyo ngoma mpaka leo. Kuna ngoma pale nilifanya, nimemshirikisha Q Chief, nimekohoa mle. Sasa ukipenda style ya mtu si unamwambia tu basi, mnaelewana fresh. Kwa nini uchukue moja kwa moja? Yaani kwa nini uchukue style yangu moja kwa moja? Hakuna kitu kinaumiza kama mtu aenda kuchukua style yako moja kwa moja. Basi umeazima style, basi ishia kwenye kuazima, basi tuishie hapo. Yaani kwa nini sasa? Yaani ndio anapitiliza sababu hukone. Uliza watu wote wote walioko pale kwenye ile gang, waulize style ya kukohoa ni waulize aliyekuwa na kohoa studio nani? Mimi hapa ilikuwa ni Echi. Eti sasa hivi ibadilike eti Nyadundo. Haiwezekani. Haiwezekani ndugu zangu, staili yangu irudi. Na hii nasema staili yangu irudi ya kukohoa. Sina mengi na waaga kwa kuambia staili yangu ya kukohoa irudi. Tumeishia hapo, kesho tutaendelea na vitu vingine. Asanteni sana.